Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena katika kikao hiki cha Jumapili ili tuweze kupata faida na mazungumzo ya kiilmu insha Allahu Taala, na tuweze kusonga mbele kwa maarifa. Katika ahkam tulizungumza, mazungumzo yetu yalikuwa kuhusu vyakula na vinywaji, vyakula ambavyo ni halali na vinywaji ambavyo ni halali kufuatana na sheria ya Kiislamu. Na tulizungumza katika kikao kilichopita kuhusu samaki na tukajua aina za samaki ambao wanaweza kuliwa, na tukatoa kanuni moja ambayo ni general rule, kanuni kuu ya kwamba chakula au samaki wanaokuwa na magamba, kwenye Kiingereza wanasema scales, wanaokuwa na scales au magamba au tu ndio wanaoruhusiwa kuliwa, na wasiokuwa na magamba hawaruhusiwi kuliwa. Hiyo ilikuwa ni kanuni moja pana, kando na mambo mengine ambayo tulizungumza. Kisha tukaingia tukazungumza kuhusu wanyama na tukaelezea kwamba kuna wanyama ambao ni halali kuwala, wanyama ambao ni domestic, wanyama ambao wanaishi na sisi. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna ngamia na wengineo ambao wapo. Alafu tukaelezea na tukamalizia. Ila jambo moja ni kwamba katika mambo ambayo tulizungumza kuna nukta labda pia ningependa kutilia mkazo. Nukta hii ni kwamba ikiwa mbuzi kwa mfano au kondoo kwa mfano, mtoto wake amenyonya titi la nguruwe, amenyonya, amekunywa maziwa yake kutoka kwa nguruwe, kisha mwili wake ukakua kutokana na maziwa yale, yani kiasi cha kuwa amekunywa kwa muda mrefu, kiasi kwamba tukasema ya kwamba nyama zake, mifupa yake imekulia katika maziwa yale ya nguruwe. Sasa hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kwamba huyu atakuwa najisi na hawezi kuliwa, na kando ya hapo ni kwamba yeye na kizazi chake chote pia kitakachokuja kitakuwa hakifai kabisa kuliwa. Ama ikiwa hajakunywa kwa muda mrefu, labda amekunywa siku moja au siku mbili, yani mifupa yake haijakulia na nyama zake hazijaweza kukua kutokana na nini? Na maziwa ya nini? Ya nguruwe. Yani ni kwa muda mfupi tu ametumia. Huyu atakuwa vipi? Hukumu yake itakuwa ni nini? Huyu anaweza kufanyiwa istibra, na istibra yake kama vile tulivyosema ya kwamba alishwe kama ni nini, awekwe karibu, kama ni mwenye kunyonya awekwe karibu na mbuzi ambaye mwenye kunyonyesha, anyonye maziwa yaliyo safi tohara kwa muda kiasi kile ambacho kinahitajika kwa istibra. Alafu kisha, kwa sababu tulisema mbuzi na kondoo istibra yake ni siku 10, kwa hivyo huyu atawekwa siku 10. Baada ya siku 10 basi atakuwa ametoharika baada ya kunyonya maziwa yaliyo tohara. Au kama hanyonyi, ni kula anakula, basi apewe nyasi, chakula ambacho ni safi kwa muda, atakuwa ametoharika. Ama je, ikiwa amenyonya maziwa ya nguruwe yule maziwa, au labda ikiwa itawezekana ikawa kikatokea kwamba akanyonya maziwa ya kafiri, kwa sababu kafiri asiyekuwa katika ahlul kitab, kwa mfano katika wenye kuabudu masanamu Wahindu na Kalasinga na wengineo, ambao sasa hatusemi kulingana na fatwa ya kwamba sio tohara yani.
Kama ni mtu kama huyu au budha, tuseme kwa mfano amenyonya matiti ya, je, hukumu yake itakuwa sawa na hii? Au amenyonya mbwa, maziwa ya mbwa, hukumu yake itakuwa hiyo hiyo? La, kulingana hukumu ni nguruwe ndiye ana hukumu hii. Ikiwa amenyonya mpaka mifupa yake ikakulia katika maziwa hayo, atakuwa yeye ni najisi na kizazi chake na hawezi kuliwa. Lakini kama ni mbwa, la, hukumu yake sio hiyo. Na kama ni kafiri pia, mwanamke wa kafiri ambaye si kafiri, yani katika ahlul, sio ahlul kitab, yani Wakristo na Mayahudi, huyo hukumu yake pia itakuwa pia vile vile sio hiyo. Basi kama ni amekaa kwa muda, amekunywa maziwa, amenyonya maziwa ya nguruwe, atawekwa tu kwa muda, akishatoharika istibra, alafu anaweza kuliwa na kizazi chake pia chaweza kuliwa. Ama hukumu hii ambayo tumesema ya kwamba atanajisika na atakuwa lazima nini, ni wakati gani? Ni wakati ambapo amenyonya, sio kwamba ametolewa maziwa akayanywa kando. Hukumu hii haiji kwa upande huo. Hukumu hii inakuwa wakati amenyonya maziwa kwa mdomo wake, na hapo ndio hukumu itaingia. Sasa hapo ni kuhusiana na wanyama. Ama tukiendelea kwa ndege, aina za ndege, kina kuku, kina njiwa na wengineo, hukumu ya wanyama ambao ni haramu au ni halali ni ipi? Hukumu ni kwamba wanyama ambao ni wawindaji kama vile kina eagle, hawa hawaliwi, hawa ni hawaliwi. Na kuna hukumu moja pia ambayo ipo, ambayo ni kanun, ambayo ni kuu, general rule, ambayo ndio inafuatwa kwamba mnyama anapokuwa huko juu angani, anapokuwa anapaa, anapokuwa anapuruka, ikiwa mbawa zake anazipiga sana, huyu atakuwa ni halali. Lakini ikiwa anakaa kwa muda mrefu amenyoosha mbawa zake na huku anazunguka tu kama vile kina eagle, hupiga kidogo na hubaki angani, wamenyoosha mbawa zao. Huyu ambaye ananyosha mbawa zake kwa muda mrefu, huyu ni haramu, hafai kuliwa. Hiyo ni kanuni moja kuu ambayo ndio tunaitumia. Na lakini sasa je, ikiwa hali zake ziko sawa sawa, yani kupiga kwake na kunyoosha kwake mbawa zake kuko sawa, utahukumu kwa njia gani? Kuna vitu ambavyo vitaangaliwa ndani ya mwili wake au alama fulani. Alama ya kwanza ni ikiwa ana kucha zinazoitwa, wengine wanaziita vipi. Ikiwa vipi vyake ana vipi kwenye, yani kuna kucha zile ambazo aina mbili, kuna zile anazokanyaga nazo na kuna ukucha fulani ambao huwa umechomoza hakanyagi nao. Huu ukucha ndio wengine wanauita vipi. Sasa ukucha huu ikiwa ako nao, basi yule ndege atakuwa ni halali. Ikiwa hana huo ukucha, basi atakuwa ni haramu. Alama nyingine ambaye ipo ni ikiwa ana nini, ana firigisi, kwa sababu firigisi ni kama ndio kama tumbo lake, ni kama vile ng'ombe anapokula chakula chake huingia kwanza kwenye utumbo mkubwa, alafu kisha usonga kwenye matumbo. Sasa kwa ndege yule ambaye ni ndege ambaye ni halali ana firigisi, lakini kama hana firigisi basi atakuwa ni haramu. Sasa lakini ikiwa atakosa alama hizi kabisa, basi atakuwa ni haramu. Ikiwa atakosa hizo alama ambazo tumetaja atakuwa ni haramu. Na ikiwa yuko na hizi alama na akawa yeye ana nini, ananyoosha mbawa zake sana, lakini ana alama hizo. Sasa ni ipi itatangulizwa? Yani ananyoosha sana na ana alama hizo ambazo tumesema ana nini kwenye, ana firigisi na Na pia ana ukucha, ana kucha hizi. Sasa ni kipi kitatangulizwa? Kitakachotangulizwa ni nini? Ni kunyoosha. Ikiwa atakuwa ni mwenye kunyoosha kwa muda mrefu, hata kama yuko na firigisi na ana kucha hizi ndefu, basi atakuwa anahesabika ni haramu. Na hiyo ndio hukumu. Na ikiwa mtu atakuwa na shaka, yani umeangalia alama zote mpaka umefikia kuwa na shaka, basi mahali penye shaka tunatumia kanuni pia ambayo ni am, kanuni kuu, general rule. Hii mahali popote unapokuwa na shaka, hujui ya kwamba kitu hiki ni halali au ni haramu, tunasema ya kwamba ni halali. Chakula chochote utakapokuwa, yani baada ya kuwa umechunguza, sio tu kusema ya kwamba sijui ni halali au ni haramu, kwa hivyo basi maadamu sijui basi ni halali. Unaambiwa hii ni kanuni ya kisheria ya kwamba mahali popote utakapokutana na chakula chochote ambacho ni chakuliwa, kitu chochote, ni mnyama au nini, ukawa hukumu yake huijui na umechunguza ikawa hukumu yenyewe pia huwezi kuipata, yani haiwezi kupatikana. Si kwamba kwa kupiga simu unaweza kupata au kuangalia kwenye kitabu unaweza kupata, la, hamna kabisa. Hata unapowauliza mashekhe labda wanasema pia haijulikani hukumu yake. Mahala kama hapo hukumu yake ni kwamba ni halali. Ndiyo kaida inasema kwa Kiarabu, kullu shay'in laka halalun hatta yatabayana laka annahu haram, kila kitu kwako ni halali mpaka itakapokubainikia na kujua ya kwamba kitu hicho ni halali. Hiyo ndio kanuni. Kwa hivyo tunapoangalia, kwa sababu kanuni, yani kukiangalia ni kwamba vitu vilivyo haramu ni vichache kuliko vilivyo halali, na vilivyo haramu vimeainishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vilivyokuwa halali si lazima aviainishe, lazima inatosha tu kutozungumza, basi kinakuwa kitu kile ni halali. Ama baadhi ya ndege ambao tuweza kusema ambao ni haramu ni kama vile popo. Popo au bat kwa Kiingereza ni haramu, popo nundu wasemavyo wengine. Na tausi pia ni haramu, mtu haruhusiwi kumla tausi wala popo. Na pia vile vile ndege ambaye amezoea kula najisi, kama vile tumesema upande wa wanyama wenye kula najisi, kinyezi, kunyonya maziwa ya nguruwe na vitu kama hivyo ni najisi. Vile vile ndege ambaye amezoea kula vitu ambavyo ni haramu pia vile vile anahesabika kwamba ni haramu. Na pia vile vile ghurabu, kwa Kiingereza ndio inaitwa crow. Ghurabu pia ni vile vile ni haramu kumla, na aina zote, kwa sababu kurabu wako aina kadhaa, ni haramu kuwala aina wote. Na pia vitu vyovyote vinavyotokana, yani mayai yanayotokana na mnyama wa haramu pia vile ni haramu. Yani ikiwa tumesikia kwamba ndege fulani haramu, mayai yake pia yatakuwa ni haramu. Kuna vitu ambavyo labda ni vizuri kutaja, yani kando sasa na hukumu ya nini ya hawa ndege, kuna hukumu kuhusiana na vitu ambavyo ni haramu unapomchinja mnyama kama vile mbuzi. Unapomchinja ni vitu gani ambavyo viko ni haramu ndani yake? Sio kila kitu ambacho ni halali kula ndani ya tumbo au ndani ya mwili wa ndege wa mnyama, mbuzi, ng'ombe na wengineo. Na pia kwa upande wa ndege tutakuja kujua. Ama kwa upande huu wa nini, kuna vitu nitaorodhesha tu. Kitu ambacho ni haramu baada ya kuchinja ni kwa mnyama wa kiume, viungo vyake vya kiume haijuzu kuvila vyote, yani yote kwa ujumla, si katika sehemu fulani tu, katika nini, viungo vyote vile vya utupu wa kiume haijuzu kumla. Na pia wengu pia haifai kumla. Wengine wanaitumia jina wanasema damu nyingi, na kwa kweli huwa ni kama damu tu yenyewe. Wengu au spleen kwa Kiingereza Haijuzu kumla. Damu haijuzu kula damu. Na blada, kibofu cha mikojo, haijuzu kukila. Nyongo haijuzu kula nyongo. Na placenta, kwa Kiingereza ni Swahili pia wanatumia neno placenta, ile ambayo huwa inakuwa wakati katika nyungu ya mtoto au nyungu ya kizazi. Utupu wa kike haijuzu kula. Na kuna ile kuna kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo, ule uti wa mgongo kuna kitu cheupe, ama uti wenyewe pia haijuzi, ndio tutakuwa tunaita, yani kuna kitu cheupe huwa au kama mshipa mweupe huwa kwenye mgongo kuanzia juu mpaka kwenye, kwa mfano tuseme kwenye sehemu za haja, au ni kama vile mkia, kama sehemu za mkia kule, ikiwa tutasema mtu kuna mkia, sehemu hiyo yote kuanzia juu unapompasua inabidi utoe ile nini, na kama sijakosea huwa iko ni kama mistari miwili, upande huu na upande huu, huwa kuna mstari kama huo, haifai kunini kumla. Pia tezi au glands zile zinapatikana tezi ambazo zinapatikana wakati mwingine utakuta kwenye mkono, kwenye nini, kwenye sehemu kama hizi, huwa wengine wanaozungumza Kikuyu husema wanaziita ngae. Sasa hizo tezi hazifai kuliwa, ni haramu. Na kwenye ubongo kuna kitu fulani ambacho huwa kiko ni mfano wa kama shanga, yani mbegu ya ushanga. Hiyo pia kwenye ubongo, ikiwa utakula ubongo inabidi utoe, usile kitu hicho kwenye ubongo. Pupils of the eyes, jicho, sehemu ile ambayo ndio inatumika kama ya kuonea jicho, sehemu ile ya katikati ambayo ndio sehemu ya kuonea mtu anapotumia kwenye kuona, yani nguvu za kuona ziko pale. Hii pia haifai kuliwa. Na hivi ndio vitu ambavyo havifai kuliwa takriban kwenye, na choo pia cha mnyama hakifai kuliwa, mikojo pia haifai kuliwa, ila tu inapokuwa labda kama vile tulisema ngamia, wengine wanatumia kama dawa ya kutibu, hiyo kama hiyo pia inaweza kulika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.